لا إله إلا الله.
Mungu الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، نبينا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الهادي الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على هديهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، لقد كان لنا في رسول الله أسوة حسنة، وصدق الله العظيم حيث قال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ni waja wa Allah, hutuba yetu ya leo tutaihusisha kunako mazao ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadha rasulullah ila nnasi kafa wa huwa akhirul anbiya'i wa imamul mursalin. Laqad jaa bidini alhaq, bidini alislam alladhi la yaqbalu Allahu dinan ghayrahu yawm alqiyamati. والذي ولد بمكة المكرمة في ذلك اليوم المبارك في يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام الفيل. Huyu mtume ndugu zangu, ambaye ndio leo Waislamu tunashereheka kunako mazao yake, ndiyo mtume ambaye aliyokuwa ni mtume wa ulimwengu mzima, katumwa kwa ulimwengu mzima, si kwa watu fulani tu au sehemu fulani tu, bali ni rahma kwa watu wote. Wa arsalnaka rahmatan lil alamin. Huyu mtume ndugu zangu, na ndiye ambaye mtume wa mwisho, hapana mtume baada yake, kama ambavyo pia amepata daraja kuwa ni imamu wa mitume waliotangulia. Sasa huyu mtume ndugu zangu amekuja na dini ya haki, dini yenye usahihi, dini yenye kutafuta amani, salama baina ya watu katika maisha haya. Na ndiyo mtume ambaye ndugu zangu kazaliwa sehemu hiyo ya Makka iliyotukuka katika siku hiyo tukufu ya Jumatatu tarehe 12 katika mwezi mfano wa mwezi huu tulionao leo, Rabiul Awwal. Akazaliwa mtume, mwaka huo ukaitwa ni mwaka wa matengo. Lakini kwa nini wakaunasibisha mwaka huo kuwa ni mwaka wa matengo? Watu wa tarehe history wanazungumza kuwa kipindi hiko mwaka huo ilikuwa limetumwa jeshi kutoka sehemu hiyo ya Habash. Kwa hivyo mfalme ule wa Habash alikuwa akatuma jeshi ili kuja kubomoa, kuharibu nyumba tukufu ambayo ni Al-Kaaba, sehemu hiyo ya Makka. Sasa mwaka huo ni mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi alikuwa kazaliwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa akaliangamiza hilo jeshi katika mwaka huo. Wanachuoni baadhi yao wakazungumza kwamba Allah kaangamiza lile jeshi si tu kwa sababu ya utukufu wa Kaaba, bali pia kutokana na utukufu wa mwaka huo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kazaliwa mwaka huo. Na Allah Azza wa Jalla akaeleza habari hizi katika Qur'ani kwa ufupi sana. Suratul Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, haukuona namna gani Mungu wako alivyowafanya watu matengo hao? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakujalia vitimbu vyao kutenguka kuwa dalili. Wa arsala alaihim tayran ababil, nikisha akawatumia ndege hawa makundi kwa makundi, tarmihim bihijaratin min sijil, wakiwatupia mawe haya kutoka katika moto, faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah Azza wa Jalla akawaangamiza watu, akawajalia, akawafanya kuwa ni kama majani yaliyoliwa yaliyotafunwa tafunwa. Sasa huyu ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiyo Waislamu leo tunamsherehekea au tukidai kuwa tunamsherehekea. Lakini cha kusikitisha lilasaf ni kwamba sherehe zetu, furaha yetu, Kumtaja kwetu mtume imebaki ni katika ndimi zetu, ama katika maisha yetu ya uhalisia, katika uhakika vitendo vyetu, hiki kitu imekuwa ni hakipo, wala hayata fi, hakuna maisha. Kwamba tofauti kubwa pia iliyopo baina ya sisi na waliotutangulia maswahaba ni hapo, ndugu zangu, katika afalu, katika vitendo hivyo, kwamba wao walikuwa wakimfuata mtume sahihi, yusalluna ala nabi, sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik, wanamsalia mtume, lakini pia wakifurahika kutokana na kuishi kwao na mtume, kuwa kwao karibu na mtume, wakishereheka kwa kumuona mtume. Sawa. Sasa khilafu kwamba inakuja, wao waliitoa ile hali, walitoka katika hali ya mdomoni kwamba ikaja katika nyoyo zao, na hatimaye sasa ikaja katika vitendo vyao, wakawa wanafanya bil af'al ila haddin ba'id, mpaka inafikia hatua kwamba ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama yakhtu khutwa, anapokuwa anapiga khutwa, anatembea, basi maswahaba radhiallahu ta'ala alaihim wakiiga, wakipata nyayo zao pale pale mtume alipopita. Hii ni ashaddu hubbi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hii hivi ndivyo walivyokuwa wakimpenda, wakiwa na mapenzi ya dhati hawa maswahaba waliotutangulia, tofauti na sisi taban. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ndugu zangu, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum, ikiwa mnadai kuwa mnampenda Allah na mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivyo ndivyo inatakiwa tu kwamba atakachotupa mtume, atakachotuelekeza mtume, basi tukifuate, tusilete vijisababu sababu. Atakachotukataza basi tukataze. Na hapo ndugu zangu ndipo ambapo tutakuwa tunaishi katika usahihi, na ndipo itatimia hiyo furaha yetu na hiyo sherehe yetu, lakini pia katika kumtaja kwetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kuna mengi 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 ambayo ilipaswa ingekuwa ni wajibu kwetu sisi kumfuata huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kauli zake kwamba acha au fanya, lakini mwenendo wake kwamba vipi anaishi na taamul na watu, mengi hayo. Sasa katika hayo inshallah tutachukua kwa uchache katika khutba inayofuata, khutba ya pili. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu ghafurur rahim wa du'uhu yastajib lakum innahu barrul karim. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ayuha almuslimun, ikhwati fillah, watukufu wa Islamu, tupo katika muendelezo wa hutuba yetu ya pili kuzungumza kunako mazao ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ambavyo ndugu zangu tumeelekezwa au tukishakwisha elekezwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba imekuwa kwenu ninyi mnaliwaza, mna kiigizo chema, mna mfano mwema mzuri kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika aya hii mufassiruna wanazungumza kuwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, ya kuwa hii aya ilishuka kwamba ikiwa ni kama ni itabu, kwamba kuwalaumu wale ambao walikhalifu kutoka kwenda kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vita vya Khandaq, ghazwa al-Khandaq. Sasa hii aya ina neno uswa, na neno uswa katika lugha al-uswa wa ma yataassa bihi fayuktada bihi, yani ni ile mtu kuvaa kitu au kufanya kitu alafu wengine wakaiga kile kitu kupitia mambo tofauti tofauti, ahwali tofauti tofauti katika maisha ambayo tunayoishi. Sasa Mtume sallallahu alikuwa akiishi katika ahwali zilizokuwa ni nzuri, alikuwa ni mfano katika mengi mambo ambayo ndugu zangu ni wajibu sisi kuyafuata, ni wajibu sisi kuyachukua, lakini kuwa nayo katika maisha yetu, kuishi nayo katika maisha yetu. Sasa sisi tutazungumza jambo moja tu kwa kuanza nalo, na ndilo ambalo limekuwa ni msiba kwetu, familia zetu pia ni msiba kwao kwa jambo hili, lakini pia jamaa zetu, hatimaye hata sehemu zetu tunazoishi. Hili tatizo limekuwa ni kubwa. Tabia, khuluq, tabia njema ni kitu ambacho kimetoweka katika maisha yetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa tabia njema, tabia nzuri, na hata Allah azza wa jalla akakiri katika Qur'ani na kumsifia na kumweleza kuwa wa innaka la ala khuluqin.
Maana ya dini. Lakini Ali radhiallahu anhu wa Aqiya wakasema kwamba khuluqu hapa huwa adabul Qur'an, na hii ndio ilivyothibiti kwa Aisha radhiallahu ta'ala alaiha radhiallahu anha, alipoingiwa akaeleza kwamba hebu tueleze mwenendo wa Mtume, tuambie tabia za Mtume vipi zilikuwa. Aisha akamwambia kana khuluqul Qur'an, kwamba tabia zake, mwenendo wake huyu Mtume ilikuwa ni mfano wa Qur'an, ni kama ambavyo mnaiona Qur'an, ni kama ambavyo inaelekeza Qur'ani, inakataza Qur'an. Hivyo unaweza ukauliza kwamba vipi nitajua tabia za Mtume, wapi nitazipata za Mtume? Angalia Qur'an, isome Qur'an. Lakini la hayata fi, hatuna sisi tuko wapi sisi na Qur'an? Ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura. Tumeihama Qur'ani, tumeiacha Qur'ani, tumeitupa Qur'ani, tumeipuuza Qur'ani, na ndiyo sababu unaona tabia zetu pia zimekuwa ni chafu. Tabia katika familia zetu imekuwa ni mtihani, katika jamaa zetu tabia hakuna, ni kwa sababu tumeiacha Qur'ani. Sasa Mtume tabia zake, mwenendo wake ilikuwa ni mfano wa Qur'ani. Na hapa katika hadithi Mtume anakiri yeye mwenyewe binafsi kuwa innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kuwa nimetumwa mimi ili nitimize vipenyo vipenyo vya tabia. Kwa hivyo tabia zote Mtume sallam akashazifunza, tabia zote zipo katika dini yetu ya Kiislamu. Huna sababu, huna pa kupitia kusema kwamba hamna, sijui mimi au kitu gani. Soma katika Qur'an, rejea kwa Mtume sallam, mambo yote utayakuta, utaishi kama ambavyo alivyoelekeza sallallahu alaihi wasallam, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, Mtume sallam anasema khalaftu fikum, khalaftu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadan kitab Allah fa in lam tajiduhu fi kitabillah fa fi sunnati ila akhir al-hadith. Kwamba mimi nimekuachieni jambo, mambo nyinyi, endapo tu mtalifuata hilo jambo, mtafuata hiko kitu, basi hamtapotea milele na milele abadan, maisha yenu yote. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa ikiwa kuna baadhi ya mambo hamjayapata katika Qur'ani, fa fi sunnati, Mtume anasema tizameni, rejeeni katika sunna yangu, mwenendo wangu mimi. Kwa hivyo al-ittibaa, kumfuata Mtume sallama haisibaki tu katika ndimi zetu, bali katika vitendo vyetu. Turejee kwa Mtume sallama, nini ameamrisha, nini anataka, lakini vipi aliishi, vipi anaelekeza, vipi anataka. Khalaftu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadan kitab Allah fa in lam tajiduhu fi kitabillah fa fi sunnati ila akhir alhadith. Wa sadaqa Allahu alazim haythu qala qul ati'u Allah wa ati'u rasul ila akhir alaya. Mwe ni watiifu kwa Allah azza wa jalla, lakini pia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina منا شقيا ولا محروما. اللهم انزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان